Hapana, hapana, haiwezekani, sitakubali, haiwezekani. Mm-mm. Mimi Mama Steve sitakubali. Shanice, nilikuonea 18. Hiyo design unakuja nayo, hiyo design unakam nayo kwa kijana yangu Steve, haitowezekana. Mm-mm, nimekataa, nimekataa. Sasa umekuja sana, hata kama uliombewa, kubali uliombewa ndio, lakini wewe mwenyewe jipatie time. Shanice, nini nakusumbua? Mbona unasumbua sumbua kijana yangu Steve? Kwani hakuna vijana wengine huko nje? Ni mali ndio unafuata ama ni nini? Mali yenyewe wewe mwenyewe ulichukua ukapelekea Rasta, mkashikana na Rasta. Hata sio kumpelekea, ulimpelekea, mlishikana, akakuwa rafiki yako, sijui mkaoana, eh? Leo hii umeachana na Rasta, sasa tena unarudi kwa Steve. Hata sio kwa Steve, ulikuwa na babake Steve, sasa umerudi kwa Steve. Ni nini inakusumbua msichana, eh? Ni nini inakusumbua? Si utulie, eh? Leo hii unapigia pigia Steve mtoto wangu simu, hmm? Unamdekeza tekeza. Ni nini unachotaka? Steve mwenyewe hata hajaombewa. Wewe mwenyewe unajua mahali ulitudrag. For one, wewe mwenyewe unajua ulikuwa nini, unajua vizuri kabisa ulikuwa nini, hmm? Mtoto wetu umemharibu, uliharibu baba Steve. Mimi mwenyewe ulikuwa, wewe mwenyewe ulikuwa uniue, umesahau leo hii. Alafu sasa unataka kurudi kwa Steve. My friend, sahau, forget. Hii nayo sitokubali. Ama ni juu kwa sababu ulisikia tuko na mpango ya kupeleka Steve Qatar? Hiyo hapana. Hiyo tafadhali funganya virago vyako. Kuna vijana wengi huko nje, nenda ukatafute huko, lakini kijana wetu mahali ulimdrag, mimi sitokubali. Mimi Mama Steve sitokubali. Tafuta Rasta, tafuta Rasta. Huyo ndio ambaye ulipatia mali, huyo ndio alikuwa amekuoa. Tafuta Rasta, muendelee na maisha yenu. Hiyo mali ya Steve mimi siitaki. Endelea na Rasta na hiyo mali, achana na Steve. Wacha kuchukua advantage atuju ulisikia Steve tunamrudisha Qatar. No, hiyo sitokubali. Steve wangu niko na mambo mingi sana nataka afanyiwe deliverance ya kutosha, eh? Kwa sababu mahali ulimuweka huyu mtoto hata hashikanishagi kitu. Nataka nimwangalie polepole bila maneno mingi. Shanice, please. Shanice, tembeza miguu. Shanice, nakuomba tembeza miguu. Kijana wangu angali mdogo, ulimuingiza kwa mambo ambayo hangeweza yeye mwenyewe hata kujitoa, eh? Leo hii unataka hey. Haitowezekana hiyo nayo nimekataa. Last time nilikuwa mwepesi, leo hii niko mgumu kama mawe. This time round huniwezi, sitakukubali kabisa. Hata baba Steve aongee afike wapi, sitokubali. Mm-mm. Sasa kwa nini naendelea kuheal, mnaendelea kunipatia pressure? Shanice, kaa kwenu. Shanice, nilikuuliza wazazi wako wako wapi? Nilitaka kujua zaidi yako, lakini ukawa wewe ni wale wasichana wanaenda namna hii namna hii, hutaki kusema ukweli wa mambo, eh? Ulikuwa mjeuri wakati huo, leo hii unakuja ukiwa mpole mpole hivi, ama ni juu kwa sababu baba Steve anakupeleka mbio, anataka mali. Mimi sitaki hiyo mali ya Steve. Pambaneni na baba Steve na huko, lakini mimi Mama Steve, hiyo mali ya Steve siitaki. Kama unarudi kwa Steve juu ya hiyo mali ndio usiitishwe, wacha hiyo mali ikae, wacha Steve akae bila bibi.
Na aenjoy maisha yake. Hakuna haja turudi nyuma, hakuna haja tushindage tukiongea kitu moja. Shanice, mahali uko, tafadhali kanyaga kubwa kubwa. Nilikuonea 18, kanyaga kubwa kubwa. Mimi mambo yako na mahali umetudrag, mahali umetupeleka, no. Hata siwezi taka familia ingine ianguke kwa mtego kama huu. Hapana. Hii stress nimepitia. No, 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 no. Shughulika na baba Steve, kaeni chini mahali mtakaa, muitishane hiyo mali, lakini mimi nitasimama na Steve. Na wewe Steve mwanangu, mahali upo, nimehangaishana na wewe miaka mingi. Sijui kwa nini Steve huwaga ujiiti kamkutano, ujiulize ni nini Shanice huwa anataka kutoka kwako, eh? Kwani wewe huwezi simama kama mwanaume? Huwezi jisukuma? Surely Steve, mahali umefika, wewe mwenyewe unafaa kuwa na msimamo wako. Unafaa kujua bivu na mbichi. Sio saa yote tu unaambiwa twende unaenda, twende unaenda. Steve mwanangu, kuwa na msimamo wako. Wewe ni mwanaume. Though wewe ni kijana mdogo, but unafaa ujue wewe ni mwanaume. Ujue jinsi ya vile utakavyoishi, vile utakavyokumbana na mambo. Since you have a long way to go. Wacha kuangalia tu hapa. Angalia mbele. Angalia far. Eh? Nataka uwe kijana mzuri. Nataka uwe mfano wa watu wengine huko nje. Eh? Lakini wacha kusikiza maneno ya Shanice. Wewe mwenyewe ulisema na mdomo wako humpendi. Ni nini ingine? Kama ulikataa, ulikataa. Na urudi nyumbani. Tukae chini tuongee, tujue tutaanzia wapi Steve. Eh? Hii maneno ya kushinda tukirudia rudia inanibo. Nachoka akili. Kwani hakuna kazi ingine tunaweza fikiria? Hakuna kazi ingine tunaweza fanya? Ni yako tu wewe Steve. Hai, umezidi hata wewe, umezidi. Kuwa na msimamo wako. Kama hutaki Shanice, humtaki. Na mali kabisa, hata wewe mwenyewe ulisema hiyo mali hutaki. Kama umeamua mali hutaki, achana nayo, tusonge mbele. Nothing else. Mali ingine itapatikana. Mimi najua utaenda, utarudi Qatar na utarudi ukiwa sawa. Me, I know that. Lakini lazima tukutafutie mapastors, ufanyiwe deliverance, kila kitu ikuwe shwari, ukae na mimi nikuangalie angalie, nione sasa uko sawa, umesimama imara. Niweze sasa kukupangia vile tena utarudi wapi? Kazini kwako Qatar. Mi naona Shanice anakufuatafuata ni kama alijua ulimwambia unarudi Qatar, ndio maana ameanza kurudirudi. No. With capital letter.